Taifa
Twaini.
Taifa Ruka. Wale ndugu zangu wa Peace and Love Jaga Selassie Rastafarian. Kwa jina naitwa Jafar Muhammad Sedigoza Choga Malamba. Upande wa baba ni anasili yake Konde Kipera, upande Nzega. Babangu ni Mzaramo kote kote kwa mama na kwa baba, ni mjukuu wa marehemu Chilubalasi wa Mlomango Lundumani. Kwa mamangu wengi wanapenda, hasa ndugu yangu Dididi pamoja na Ligoa wanapenda kuniita Muhutu, lakini sio Muhutu. Asili ya mamangu ni Rwanda, yaani inaitwa Mlua Muhinda.
Mlua.
Sisi ni Wahinda. Ukienda pale Karagwe, hasa maeneo ya Kayanga.
Tunafuatilia na kwenda nayo. Kinyume chake itakuwa sasa tabu. Kwa sababu hata sisi binadamu tunasema pale, kwa kwenye kesi ya fedha tunakuwa na shida kidogo. Kulikuwa na miongozo vizuri pale, mazingira yanakuwa yanakwenda katika ule utaratibu uliokuwa mzuri. Sasa kwa sababu tunasema huku mengi, lakini kwa natamani pale tungeona na namna kulivyo. Kwa sababu ile katiba ndio itaonyesha kwa namna gani tunakwenda. Sisi ambao wajumbe tutakuwa na uwezo wa kuwabana viongozi, viongozi watakuwa na uwezo wa kutubana sisi. Lakini vile vile itatuonyesha wapi tunatakiwa tuanze, wapi tunatakiwa tupate. Shida mimi ninaiona watu tunakwenda tu random. Kwamba hakuna ile ushikaji wa hili kwanza lishe ili hakuna hiyo. Sasa kwa sababu hatujajipanga katika mifumo ile mizuri, ndio maana muda mwingine tunapata tabu. Lakini kwa sababu katiba pale ipo, naamini sasa hivi kidogo mwenendo utakuwa mzuri. Kwa sababu kila kwenye kikundi lazima kuwe na nidhamu. Na bila nidhamu huwezi kufika. Lakini vile vile kufahamika hao wajumbe wa hicho kikundi. Kama ikifika sehemu unataka umfuate mtu umwambie, je, kweli memba hicho kikundi? Kwa hiyo nashukuru pale kwa akiongea katibu. Tukiona sasa hayo basi mtu akiwa sasa tayari committed tunakuwa na uhuru hata.